Na mtazamaji wangu, leo hii baada ya Mange Kimambi kufahamisha Watanzania kuhusiana ni kipi kimeweza kujiri hadi mitandao yake ya kijamii kufutwa, hatimaye wananchi wameweza kuchukizwa na hatua iliyoweza kufanywa na uongozi wa serikali ya awamu ya saba kufuta mitandao ya kijamii yake Mange Kimambi, kwani wananchi wengi wanaamini kwamba wanamchukulia kama sauti muhimu za uwajibikaji wa kushinikiza uongozi ulioko madarakani kufanikisha ahadi na pia kusitisha utumiaji wa nguvu kupita kiasi. Sote tunafahamu ni aina gani ya mtu ambaye Mange Kimambi yupo, hasa kutokana na alichoweza kukifanya wakati wa maandamano ya vijana Gen Z. Naam, mtazamaji wangu, kabla tuendelee na ripoti hii, kwanza kabisa itakuwa vyema iwapo utaweza kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Naam, mtazamaji wangu, upande wa kucommunicate ama blog ambayo iliweza kuchangia pakubwa kwa Watanzania kufahamu ni kipi kiliweza kujiri wakati wa maandamano. Yote yaliyoweza kufanyika, Mange Kimambi yeye pamoja na ushirikiano wa kina Mariam Sarungi waliweza kuwa mstari wa mbele bila uoga wote ule kusambaza kanda za video na picha ambazo mwisho siku uongozi ulioko madarakani uliweza kudai kwamba picha na video zile ziliweza kuwa ni video za kubuni, hivyo basi sio vyema Tanzania kuamini. Ila baada ya mambo hayo ama video hizo kufikishwa huko ICC, mashtaka makubwa yameweza kukabidhi uongozi wa serikali ya awamu ya saba unaozidi kuongozwa naye Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mtazamaji wangu, kabla tujaendelea na habari za sasa, ninakupatia ofa maalum. Unapotaka kununua data, dakika au SMS kwa bei nafuu kabisa, tumia paybill number 386868. Ni rahisi, ni haraka na ni salama. Paybill number 386868. Nunua kwa bei poa, tumia kwa uhakika, furahia mawasiliano yako kila siku. Hivyo basi, kwa njia moja ama nyingine, wanaamini ya kwamba Mange Kimambi ameweza kuchangia. Ila mtazamaji wangu, nitaweza kukupa sababu ambazo zimeweza kuchangia Watanzania wengi kutokubaliana na kile kilichoweza kufanywa kwake Mange Kimambi pamoja na Mariam Sarungi. Hoja ya kwanza kama nilivyoweza kutanguliza ni ya kwamba wanamchukulia kuwa kama sauti muhimu za uwajibikaji. Vile vile, mtazamaji wangu, kuna haki ya uhuru wa kujieleza kuonekana kudhoofishwa kwa njia moja ama nyingine, kwani baada ya mitandao yake Mange Kimambi kufungwa, mtazamaji wangu, amini usiamini, baadhi ya blogs zilizokuwa zikipinga na kufanya ukosoaji dhidi ya serikali ya awamu ya saba hivi sasa nazo zimeweza kuathirika pakubwa, jambo ambalo linazidi kuonyesha wazi udhoofikaji wa ukosoaji na uhuru wa habari, jambo ambalo ni tofauti kabisa na jinsi ambavyo viongozi walioko madarakani waliweza kuahidi wataweza kufanya. Hivi sasa moja kwa moja ikionekana kulenga blogs kutoka katika mataifa ya kigeni, hasa Larry Madowo ndiye ambaye naye huenda akaweza kuathirika pakubwa kutokana na hatua iliyoweza kufanywa kwake Mange Kimambi, iwapo nayo itaweza kufanywa kwake. Mtazamaji wangu, pia Watanzania wengi hawajaweza kufurahishwa na hatua hiyo kutokana na wao kuamini kwamba huenda akaweza kushuhudia baadhi ya hatua zingine kama hizo kukuta baadhi ya media za chini, jambo ambalo litaweza kusababisha ukosefu wa uhuru wa habari kabisa, tukio ambalo litaweza kufanya idadi kubwa ya Watanzania kuwa gizani na kutofahamu yale yanayozidi kufanyika katika jamhuri hiyo ya Tanzania. Vile vile, mtazamaji wangu, huenda kukawa na kupungua kwa vyanzo mbadala vya habari, kwani sote tunafahamu jinsi gani ambavyo akina Mange Kimambi waliweza kuwa watu wanaozidi kuaminika pakubwa kwa habari walizokuwa wakizichapisha, kuzipeperusha. Vile vile, mtazamaji wangu, huenda kukaweza kuathirika kwa umoja wa kundi la vijana Gen Z. Sote tunafahamu kwamba form ama means of mbinu ya kuwasilisha habari ambayo vijana Gen Z wanayozidi kuitumia iliweza kuwa kupitia mitandao ya kijamii kwa njia moja ama nyingine.
Hivi sasa vijana Gen Z itakuwa vigumu kwa wao kuwasiliana na hata kuwa na nguvu kama ilivyokuwa hapo awali, na ndipo ambapo tuliweza kushuhudia internet kuzimwa kipindi na wakati ambapo vijana Gen Z walikuwa wakiandamana. Pia hivi sasa hatua hii ya akaunti yake Mange Kimambi kuzimwa ama kupotezwa katika mitandao ya kijamii kwa njia moja ama nyingine itaweza kuathiri pakubwa maandamano ya vijana Gen Z yanayozidi kuratibiwa kufanyika tarehe 9 mwezi huu wa 12 mwaka 2025. Vile vile, mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, kuna hisia kuwa jambo hili linaweza kuwa jambo hili huenda likawa ni vita vya kisiasa kati yake Mange Kimambi na uongozi ulioko madarakani, kwani Mange Kimambi aliweza kudai kwamba kwa njia moja ama nyingine, kutokana naye hapo awali kuwa mwanachama mwaminifu wa chama cha CCM, hivi sasa kwa yale yanayozidi kujiri katika Jamhuri ya Tanzania, kwa njia moja ama nyingine yupo tayari kuunga mkono chama Chadema, jambo ambalo liliweza kusababisha umati ama watu wanaozidi kumfuatilia Mange Kimambi kuihama chama cha CCM na kuenda katika chama Chadema, jambo ambalo linazidi kuonyesha jinsi gani ambavyo Mange Kimambi kwa njia moja ama nyingine aliweza kufanya ushawishi mkubwa. Hivyo basi, kutokana na ushawishi huo wake Mange Kimambi unazidi kumalizwa polepole kwa mambo ya kisiasa, jambo ambalo huenda likaweza kumuathiri kwa njia moja ama nyingine. Na mtazamaji wangu, pia inaonekana kama kujaribu kufuta mjadala kuhusu haki za binadamu kwa njia moja ama nyingine, akina Mange Kimambi na wanaharakati wengine waliweza kudai kwamba hawapo tayari kuona ukiukaji wa haki za binadamu kufanyika katika Jamhuri ya Tanzania. Hivyo basi, kwa njia moja ama nyingine imeweza kuchangia pakubwa kwa mitandao yao ya kijamii kuzimwa. Hivyo basi, bado Watanzania nao hawajaweza kufurahishwa na hatua iliyoweza kufanywa katika mitandao hiyo ya kijamii. Mtazamaji wangu, pia kuna wafuasi kujiona kama wanaozidi kuwa na uongozi mwema kati yao na viongozi hasa katika chama cha CCM kwa njia moja ama nyingine. Hivi sasa mtazamaji wangu, kuna wanasiasa ambao wameweza kukimbilia katika chama cha CCM kwa manufaa yao binafsi na sio manufaa ya mwananchi wa chini nchini Tanzania, jambo ambalo litaweza kuathiri pakubwa ukuaji wa Jamhuri ya Tanzania kuimarika kiuchumi na mambo mengine hasa ya kidiplomasia. Na ndipo ambapo idadi kubwa ya vijana Gen Z wanaamini kwamba kilichoweza kufanywa na uongozi serikali ya awamu ya 7 dhidi yake Mange Kimambi sio jambo jema kamwe. Ila mtazamaji wangu, itakuwa vyema iwapo wewe hapo utaweza kutuachia maoni yako katika uwanja wa comment section. Ila muhimu kabisa usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.